Nilizungumza na baadhi ya mashabiki wa Young Africans kabla ya kuelekea ule mchezo. Walifurahi sana na walizungumza kwamba kurejea kwa Pacome Zouzoua pengine ndo utawafanya Young Africans kupata ushindi, lakini imekuwa ndivyo sivyo. Pacome Zouzoua ndo yule Pacome ambaye mlikuwa mnamuimba wana Simba, ndo yule Pacome ambao wana Young Africans walikuwa wanajidai kama ndo miongoni mwa wachezaji ambao wanaamua matokeo wakati wote.
Huyu Pacome Zouzoua magician kabisa, huwezi kumbeza. Shabiki yoyote yule atakayekwambia kwamba Pacome hajui mpira, huyo tumpime afya ya akili. Of course ni mchezaji bora. Huyu Pacome ni mchezaji mwenye hadhi ya nyota 5. Hata mashabiki wenzangu walimpinga hata huyu Allan Okello. Lakini Allan Okello hii anatuziba midomo. Allan Okello of course ni mchezaji ambaye anaongoza nini assist, kiwango chake ni bora. Na ndio maana nasema mimi na wasiwasi kubwa Jumapili. Jumapili ni mechi kweli, hii mechi ya ligi. Ili
Wasiwasi wako unaweka kwa nani? Kwa viongozi au wachezaji?
mimi kwanza kwa sana la viongozi, kwanza nitashangaa mashabiki wa Simba endapo tutafungwa na Yanga tukamlaumu huyu Mangungu. Safari hii Mangungu asiguswe. Tutakuwa tunamuonea huyu mzee wa watu. Simba inapofanya vizuri Mangungu atajwi, lakini inapopoteza tunaanza kumnyoshia vidole huyu mzee. Hebu nitumie fursa hii, hebu ambie mashabiki wote wa Simba haya mambo tuyacheni. Na ndio maana mimi kwenye kufly pia sijimalizi. Nasubiria Jumapili ndio nitafly zaidi. Ama nitahuzunika zaidi. Bado kuna dakika 90 nyingine za kuamua. Nao jamaa bado wana machungu. Hao jamaa tumwachokoza. Sasa kama kidonda tumetia pilipili, brother, Jumapili ndio itaamua. Ile quality ndio itaongea sasa.
Kiwango cha Tanja Kasale alitoa save moja hatari sana, na baadhi ya mashabiki wa Simba walizungumza kwamba huyu mwamba ameshabadilika, hatuna haja ya Pimpin Kamara. Pengine wanawaambia nini mashabiki ambao tayari wameshamwamini Kasale na kumsahau Musa Kamara?
Kwanza unapomzungumzia Pinpin Kamara, huyu ni kipa bora kabisa. Mimi binafsi siamini kwamba huyu Kasari anaweza akavaa viatu vya Pinpin Kamara.
Kwa nini?
Pinpin Kamara of course ni ameonyesha jinsi gani ni kipa bora. Huyu Kasari brother, kuna mechi anatufurahisha, kuna mechi anatuhuzunisha. Unapomlinganisha huyu Kasari na Pinpin Kamara, mimi nitakwambia bado hujasema. Bado haujasema.
Ili niseme natakiwa nisemaje labda. Maana wenzio kwenye boti walikuwa wanaimba kabisa, Kasale ape maua yake. Wewe unasema bado haujasema. Na mmechukua tuzo nyingi sana pacha. Pengine ipi siri ya performance zenu wachezaji? Tumeona moja moja Mbegu amechukua tuzo ya mchezaji bora chipukizi. Na wachezaji wakishaanza kupata tuzo wanakuwa na kujiamini kwingi sana, wanashindwa kufanya kazi yao muhimu. Unamwambia nini Mbegu?
Ndio maana kama nilivyokuambia awali, wana Simba wote tulifly kwenye muungano kuchukua kombe, hususan kwenye hizi tuzo zote. Brother, tungechukua kombe gani? Ama tungechukua tuzo gani? Tusingechukua hizi. Wana Simba tungeweka wapi sura zetu? Ama tungetembea vipi mjini? Kama wana Simba tumefly juu ya, ndio maana nasema tunaenda kukutana nao Yanga Jumapili. Inatakiwa tuwafunge hawa Yanga. Itakuwa jambo la ajabu na tutazibwa midomo endapo Jumapili tukapoteza. Wana Simba tutaweka wapi sura zetu? Mimi nitafurahi zaidi Jumapili.
Mwenzio moja ya shabiki ambaye nguli, sitomtaja jina, nimepitia mitandaoni amezungumza kwamba kwenye timu yao pana shida. Game ya Jumapili naye wanafungwa tena na Simba wa Sport Club. Lakini wewe naye umekuwa vice versa. Wewe unaikubali, unasema Young Africans watatufunga. Uwiano uko wapi hapo pacha wa Simba?
Unajua, ogopa vitu vitatu kwenye dunia.
Kama vipi?
Muogope Mwenyezi Mungu, ogopa teknolojia, ogopa na mtego wa Yanga. Hawa Yanga ni hatari sana kwenye mitego.
Mnategwa.
Huu unawezekana ukawa ni mtego wao. Huu ukawa ni mtego wao ili si tuingie watu wazibu. Brother, hebu ambie mashabiki wote wa Simba tusiingie kwenye huu mtego.
Maliza na kuambia baadhi ya mashabiki ambao bado wanaamini kwamba Young Africans ni bora, lakini pia Simba Sport Club wataenda kufa nyingi sana kutokana na performance baadhi ya wachezaji wa Young Africans, na wanasemekana kwamba ule uwanja bana hakuna kutia vidawa vidawa, kwa hiyo mnacheza mkavu mkavu.
Kwa hiyo unawaambia nini hao mashabiki ambao wanaamini kwamba Young Africans bado sio bora kwao?
Kwanza kabla ya kujibu swali hilo, nimeona mashabiki wenzangu wengi wanasikia marefali walio marefali walioteuliwa hawa.
Wanachezesha mchezo wa Muungano
I think ni wa wapi, wa Morocco eh?
wa Morocco, eh.
Sisi hawa marefali hatuna bahati nao brother. Walikuja marefali wa Misri hawa. Tukafa chuma mbili, si ndio? Of course marefali kutoka Arabuni Simba hatuna bahati nao.
Wanataka marefari gani? Wakati marefari ambao mnawasemenga kila siku ni marefari wa nyumbani, na wameamua wawateulie waletee marefari wengine ili muweze kushinda Simba Sport Club, kwa baadhi ya maneno ya mashabiki wa Simba.
Mimi binafsi ningeomba ama ningependeza ule refari aliochezesha mechi ya huyu Mkenya huyu, huyu ya Muungano, huyu angetuchezeshea tungegeuka naye kabisa.
Muungano. Unafikiri anastahili kuchezesha dabi ya
Huyu ni refari bora kabisa, kanyoka. Lakini kisa tunapewa marefari kutoka Arabuni. Hawa marefari wa Morocco hawa wanaenda kutumaliza.
Kwa nini unasema mnaenda kutumaliza? Unaenda kumaliza Simba au umeenda kumaliza timu zote mbili?
Hawa marefari hususan sisi marefari kutoka Arabuni hatuna imani nao. Of course hawa marefari hatuna bahati nao. Unaweza kuona tuletewa marefari wa Misri hawa tukafungwa chuma mbili. Of course nani huyu Mzize na Pacome. Na ndio maana nasema mimi nimesikitika sana na leo imeniuma kuletewa marefari wa Morocco.
Sasa Pacha, ukisema kwamba tulifungwa na Mzize na umesema na nani?
Pacome.
Na Pacome, inamaanisha kwamba refali alikuwa upande wa Young Africans. Sio engo yako au ipoje? Maana ukisema tunaonewa sisi inamaanisha kwamba hao marefali wanawapendelea Young Africans na ndio maana hauwahitaji wewe. Na kwa nini unamhitaji sana yule refa ambaye amechezesha Muungano Cup?
Unaweza kumuona yule refa so far amenyoka, yule refari yule Mkenya, eh? Yule refari wa Kenya yule acheza Muungano, yule refari amenyoka. Unaweza kuona sisi mpaka tumekuwa na bahati naye tukapata kombe kwa namna moja au nyingine. Ndio maana nasema kama kuna namna yote wana Simba yote tuandike hata barua proposal fulani hivi, huyu refari tugeuke naye. Kitendo cha kuletewa refari kutoka Morocco hatutoboi kabisa.
Amtoboi. Sasa amtoboi, kwani si performance inatokea uwanjani?
Hawa Yanga wataenda kutuziba midomo kwa refari huyu, hawa refari kutoka Morocco. Mimi binafsi nisingependelea hili jambo.
Shida iko wapi kwamba marefali wa Morocco hawajui au marefali wa Morocco wanapendelea timu pinzani au shida iko wapi Pacha wa Simba?
Na sasa hapo mimi hapo ndo mimi mwenyewe najiuliza kwa nini hatuna bahati nao hawa refari. Na ndio maana nasema ndugu zangu wana Simba wote, hebu tushirikiane tuweze kuidumisha hii furaha. Na ndio maana nitumie fursa hii kuambia, hebu ambia mashabiki wote wa Simba, nimefurahi kuona watu ambao hawakustahili yani nilikuwa sijui kama ni wana Simba wenzetu, lakini nimeona hawa ni wana Simba wenzetu, wamefurahi sana. Nimemwona ndugu yetu ule mwigizaji mnene kacheka sana.
Na unamuita JB?
Kafurahi sana.
Lakini si mwana Simba tokea kitambo.
Kacheka sana. Lakini nimwambie tu, hii furaha yetu inabidi tuilinde.
Unalinda vipi?
Na yule jamaa mimi nimefurahi hajaongea sana. Kaishia kucheka tu kwa sababu anajua kwamba tuweza kuzibwa midomo. Unajua unapozungumza ukweli, mashabiki wenzako wote wa Simba hawataki kusikia ukweli. Hawa Yanga mimi nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kwamba tunaweza tukawafunga. Tarehe 3 brother ndo kuna mechi kweli. Na ndio maana mimi hujanisikia popote natamba sana ama naongea sana. Najua kuna kitu kizito twenda kukutana nacho.
Kitu gani unataka kukutana nacho?
Of course Yanga anapokuwa na hasira, Yanga anapochafukwa, siku zote huwa anakula nyama.
So Simba.
Kabisa kwenye ukweli tuongee ukweli. Unaambiwa kwenye takwimu, kwenye statistic, hawa wakubali kufungwa mara mbili mfululizo.
Sio kama Simba.
Hebu tubakishe maneno, tufurahie ushindi, lakini tusiongee sana.
Basi mashabiki ushawaambia Pacha wa Simba. Mimi nikushukuru kwa time yako mzee wangu.
Asante.